Lakini bahati mbaya, mtoto unayemkusudia azaliwe, umeandaa jina, ni mtoto wa aina gani? Ni mtoto wa jinsia gani? Wewe huna macho ya kuona ndani ya tumbo kilichokuwa ndani ya tumbo, utakuwa unabubusa bubusa tu unabahatisha. Kwa hiyo ni vema ukasubiri mtoto akazaliwa, baada ya ile siku 7 akanyolewa nywele na akaitwa jina. Na sheria imetutaka tunapozaa watoto tusiite majina tu ovyo kwa kuyasikia majina yale matamshi yake tukayapenda. Ukitaka kuita jina, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umpendezeshe, umchagulie mtoto wako jina zuri. Akataja kabisa katika hadithi kwamba miongoni mwa majina mazuri akataja Abdullahi, akataja Hasan, akataja Hussein na majina mengine yanayofanana na majina kama hayo. Sasa inachukuliwa wakati mwingine mtu anasikia neno linatamkwa mitaani, neno lile anafanya nini? Analipenda. Kwa mfano, kuna majina mawili yanafanana katika matamshi. Jina moja linatamkwa kwamba Jamalun na jina jingine linatamkwa Jamal. Sasa mtu anaona yeye amependa jina la Jamal, anaacha jina la Jamal. Lakini je, tafsiri ya hilo jina umelijua? Unaita mtoto, unamuita mtoto kwamba Jamalun ni ngamia, lakini wewe umependa matamshi ya nini? Matamshi ya Kiarabu. Au kuna jina jingine linaitwa Sanura. Wamo watu sasa hivi ni watu wazima wanaitwa Sanura, lakini Sanura ukienda kwenye kamusi ya Kiarabu ukalisoma ni jina la paka. Tansame kama wapo wenye majina hayo, wao si makosa yao, majina yaliitwa na wazazi wao kwa kupenda lafzi tu. Sasa Mtume anasema umchagulie mtoto wako jina zuri. Kwa hiyo turudi kwenye hakika hapa. Kwenye hakika ni sunna. Hakika hiyo mtoto wa kiume achinjiwe mbuzi wawili, mtoto wa kike achinjiwe mbuzi mmoja. Na wanazuoni wamekwenda mbali wakasema famin babil istihsan, katika mlango wa kupendezesha hakika yako, yutabaru aljinsi ala aljinsi, inazingatiwa aina ya mbuzi anayechinjwa kwa mtoto aliyefanya nini, aliyezaliwa. Akizaliwa mtoto wa kiume, ukitaka kufanya vizuri zaidi, basi achinjiwe mbuzi dume. Akizaliwa mtoto wa kike, achinjiwe mbuzi wa kike. Lakini kwa sharti la kwamba mtoto wa kiume kama uwezekano upo achinjiwe mbuzi wawili, mtoto wa kike achinjiwe mbuzi mmoja. Na kwa nini inakuwa mtoto wa kiume mbuzi wawili na mtoto wa kike mbuzi mmoja? Bado tunarudi pale pale kwenye Qur'an. Alipokuja Allah Subhanahu wa Ta'ala akiyatamka haya, akitufundisha na kutuelekeza kwenye mirathi, akasema lidhakari mithlu hadhil unthayain, kwamba mtoto wa kiume anapata mara mbili, anapata sehemu mbili. Mtoto mmoja wa kiume anapata sehemu mbili za watoto wawili wa nini? Wa kike. Kwa sababu gani? Mtoto wa kiume jinsi yake ina material ya tofauti na ya mtoto wa kike. Na ukitembea katika Qurani yote tangu mwanzo mpaka mwisho, Mungu alipokuwa anataja jinsia zote mbili, akitaja jinsia mbili, anatanguliza kutaja jinsia ya kiume. Anasema khalaqa dhakara wal untha, kaumba kiume na kike. Kwa maana hata katika historia tunavyosoma, aliyetangulia kuumbwa na kuja duniani alikuwa ni mwanadamu. Adam huyu alikuwa ni mume. Baada ya Adam kukaa kwa muda na ujua Mwenyezi Mungu, ndipo alipokuja Bibi Hawa akiwa katika jinsia ya kike. Kwa hiyo mwanamume kamtangulia.
Mwanamke. Mbuzi hawa wanapendekezwa, kumekuwepo na kume,